Yaani umenitia unyonge, yaani umenitia unyonge, yani hata siwezi kufurukuta mtaani. Yaani watu wananiona kama kidudu mtu. Nimekuja na gari siku moja, siku ya pili halionekani. Stani, nimefanya makosa kupatia moyo wangu. Unajua moyo wangu namna ambavyo ulikuwa unadunda katika mikono yako. Kwa nini umenifanyia hivyo? Nikipiga simu yangu hata upokei, nikikuandikia message hata ujibu. Stani, kuna nini? Nikajua nimepata mwanaume barafu wa moyo wangu ambaye atapooza maumivu niliyokuwa nayo katika moyo. Mansun, unatakiwa uelewe kitu kimoja. Sio kwamba mimi sikupendi. Nakupenda kwa moyo wangu wote kama mwanaume. Lakini tatizo, mimi katika biashara zangu huwa sio mara zote huwa nakuwa na simu. Mara nyingine simu inakuwa inakaa mbali, kwa sababu huwezi kuwa unafanya stock huku umeshika simu, maana yake utachanganya mambo. Wewe tambua tu mimi nakupenda, na ninapopata nafasi ndo kama hivi nimekuja ili niweze kukuona. Huko mtaani kwako unaweza kuambia vyovyote vile unavyotaka, mimi ni mume wako eh? Ulioni hilo? Mpenzi, basi kama unanipenda inabidi uje na magari kila wakati. Tena kama una tofauti tofauti itapendeza zaidi. Unajua mwenye gari anaheshimika eh? Anaonekana kama ni mtu mwenye pesa, tena pesa za kutosha. Na wewe mpenzi, umeniambia pesa zako ni nyingi zinamwagika. Tafadhali usiniache nikiwa natoa tu macho hivi, nibembeleze, nitunze kama vile malkia. Mimi ni malkia wako, usiniache nikawa nalia kwa uchungu kama jana nimelia. Yaani Stani, mi nakupenda eti. Halitojitokeza tena swala kama hilo mpenzi wangu, na ndio maana nimekuja kukuletea zawadi ya kukuomba msamaha. Najua nimeuvunja moyo wako kwa siku ya jana, lakini leo ni siku nyingine tena tunazungumza. Mansun, tambua kwamba mimi tokea siku ya kwanza nilipokuona nilikupenda sana, na moyo wangu ulisema huwezi kwenda mahali popote zaidi ya katika maisha ya kwako wewe Mansun. Ndio maana niko hapa. Nadhani umenielewa vizuri. Binti mrembo, binti mzuri, binti ambaye una kila aina ya sifa mwanamke anayotakiwa kuwa nayo. Wa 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 wa, jamani, mpenzi umenisifia mpaka moyo wenyewe umetetereka. Yaani moyo ni kama umepasuka vipande, yaani kwa mahaba unayonipa. Felicia, nataka tuanzishe ukurasa mpya. Najua ya kwamba kwa sasa hivi hauniamini, lakini nataka utambue kwamba mimi niko na wewe na wewe peke yako. Wewe ni mwanamke sahihi katika maisha yangu, na kiukweli jambo nililolifanya halikustahili kabisa wewe kufanyiwa, kwa sababu ulinipenda kwa dhati, ulinipokea na kunikubali namna nilivyo. Umenipenda kwa muda mrefu bila hata kunijaji, lakini mimi ndo ambaye nimekuwa nikikufelisha kila wakati. Tafadhali, kipindi hichi nitakuwa tofauti na nitabadilika.
Justin, umekuja kuniomba msamaha ama umekuja kunipima? Unajua mimi nimekusamehe mara nyingi. Nimekupenda kwa moyo wangu wote tokea tukiwa chuoni. Lakini hukunichagua mimi, ulimchagua Ryan. Umeenda na Ryan, Ryan amekutreat vibaya. Mimi nikaja nikakurecover. Nikakaa pale, nikawa nakutunza vizuri. Ukaja ukanisaliti tena na Miriam. Maana yake unaniona mimi kama sio mwanamke anayetosha katika maisha yako. Unaniona mimi kama sio chochote katika maisha yako. Ndivyo ninavyojiona.
Naelewa kwamba nimefanya makosa, na kwa kweli niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha wa dhati kabisa. Nimekuwa nikikuomba msamaha kila wakati, lakini sijui ni kwa sababu gani huniamini. Felicia, naomba unisamehe. Yale niliyoyatenda yote niliyatenda bila kujitambua. Ni kutokana na yale machungu ambayo nilikuwa napitia. Niliamua kufanya vyovyote vile ninavyotaka. Niliona wewe una mpango kama tu wa Ryan. Naomba nisamehe, lakini kumbe wewe ni mtu tofauti. Tafadhali naomba.
Iwapo tutarudi katika mahusiano, nataka tuanze upya. Nataka usahau mambo yako yote ambayo uko nayo. Nataka ukae mbali na hao wanawake zako ambao wanakufanya wewe uweze kunisaliti. Kwa sababu haiwezekani mimi nikajitolea, nikakupenda kwa dhati, nikapoteza muda wangu na kupika na kukuletea, lakini bado unaniona kama sio mwanamke wa thamani katika maisha yako. Kama unataka nikusamehe, sahau wale wote ambao wamekushapita. Tuanze ukurasa mpya, tuandike kitabu kipya chenye mahaba, mapenzi na imani juu yetu, juu ya penzi letu.
Niko tayari kuweza kukiandika hicho kitabu mpenzi wangu, na nafurahi sana kwa sababu leo tumeweza kukaa na kuweza kufikia mwafaka.
Kwa kweli mume wangu, hao wasichana wa kazi sijui wakoje. Yaani nimeonja kile chakula, umewezaje kula kile mume wangu? Mimi nilikwambia tutafute msichana wa kazi wa pale dukani, mimi niweze kukaa nyumbani na kukupikia, kwa sababu naona kabisa mume wangu kwa sasa hata shati lenyewe limeanza kukupwaya, shati la kazini.
Inabidi likubane kama lilivyokuwa la kubana. Mume wangu, huyu msichana mimi naona sio sahihi. Nataka nibadilishe msichana wa kazi, nitafute msichana ambaye anajua kupika. Awe anapika vyakula vizuri, kama ni msichana wa kazi wa nyumbani.
Huyu msichana wa kazi si amekuja juzi tu, unawezaje sasa kumbadilisha? Unafikiri ni kitu kizuri kuweza kubadilisha wasichana wa kazi kila wakati eh? Au unafikiri kwamba hii nimekuja nyumba ya kufanyia usaili wa wasichana wa kazi? Huyu msichana mbona amepika vizuri na sijaiona changamoto yake. Mimi naona anajitahidi, tena anajitahidi kupita kiasi. Mke wangu, hakuna haja ya kumfukuza, mpe binti nafasi. Kama kuna mahali unaona anakosea, unaweza kumrekebisha kidogo kidogo, lakini naona huyu anajitambua tofauti na yule ambaye amepita.
Sijawahi kukuona ukiwa unamtetea msichana wa kazi namna hii. Huyu imekuwaje? Eh? Mimi naona chakula chake ni kibaya. Wewe unaona chakula chake kiko sawa? Eti Peter, ama kuna kitu kinaendelea? Hebu niambie. Kwa sababu sielewi. Eh? Mimi nimesema nataka kumuondoa. Wewe unasema hutaki tusimuondoe, nimfundishe. Nimfundishe kitu gani? Nina muda wa kuja kukaa hapa nyumbani na kuanza kumfundisha msichana wa kazi? Wewe si umeniambia kwamba nitafute pesa dukani? Na niko napambana natafuta pesa. Ama kitu gani kingine unataka?
Unajua wewe, sijui unanisikiliza kwa masikio ya wapi. Unajua mimi ni mwanaume wako eh? Na mimi ndo ambaye natoa pesa ya huyo msichana wa kazi. Ndio maana nikakwambia hapa sio nyumbani ya kufanya usaili wa wasichana wa kazi. Sitaki nyumba yangu ianze kuingia wasichana wa kazi tofauti tofauti. Huyu atakaa hapa, utamfundisha, na iwapo tukiona wote wawili kwamba huyu msichana sasa hana chochote anachokiweza, nitakwambia umfukuze. Umenisikia vizuri mke wangu? Lakini sio unakuja hapa unaanza kusema sijui chakula. Chakula mimi nimekula, hakina tatizo lolote, labda kama una mambo mengine.
Kwa sababu wewe ndio unatoa pesa ya huyo msichana wa kazi, ndio maana mimi niweze kukaa hapa na kuanza kumfundisha, yani kupoteza muda wangu. Msichana wa kazi anatakiwa aelewe kila kazi. Sio mimi tena nikae nianze kupoteza muda.
Kana kwamba wewe unaelewa kila kazi. Wewe mbona kazi huziwezi eh? Wewe kazi huziwezi, lakini unategemea mwenzako aweze kuziweza. Hebu toka bwana, acha kunipigia kelele hapa. Na mke wewe ni mbaya sana. Kumbe ulikuwa unakuja kwangu kama mtu wa kuchuma pesa. Yaani ulikuwa unakuja mtini kuja kuchukua pesa. Sandra, wewe ni mwanamke katili. Una kile kibabu ambacho unakaa nacho kina ndevu, utasema ndevu za ufagio wa kusugulia choo, tena choo chakavu. Unakuja kwangu kuja kuchukua pesa kila wakati. Tabia yako ni mbaya sana, huna akili hata kidogo. Msichana gani wewe usiyejitambua? Umeolewa alafu unakuja kufanya mambo ya upumbavu, alafu kile kibabu kinatoka huko kinakuja kunidai mimi fidia.
Hebu acha kujipigisha kelele hapa. Kwani nilikulazimisha? Pesa ulikuwa unatoa mwenyewe. Siku kuingia katika mifuko yako na kutoa pesa. Unanisikia vizuri? Ni kweli nimeolewa. Kwani sasa? Eh? Shida yako nini? Don, ulikuwa una wanawake wengine? Kwani ulikuwa na mimi Sandra tu? Wacha kujidai hapa kwamba eti umeumia, umedhurika, umepata dhoruba. Kwanza kwa sasa hivi huna kazi na mimi yoyote. Huna pesa, huna chochote, umeshushwa cheo. Huna nyimbo. Pole Doni, najua sira yako ilipo.
Yaani nikwambie tu, we mwanamke wewe, baada ya kula zile pesa zangu zote na ulivyokuwa unakula, utasema kafuko mtu. Ulikuwa unafukia kuliko kitu kingine chochote. Wewe ndio uliyenifanya mimi mpaka nikashushwa cheo, kwa sababu hasara zote zilizoonekana ni wewe ndio ulikuwa sababu. Halafu sasa hivi unanijibu majibu ya kejeli na dharau. We mwanamke wewe, usije ukafikiri kwamba utakuja kupata amani ya moyo. Sitokuachia kwa sababu kale kababu katajua siri zako zote na vitu ulivyokuwa unanifanyia.
Maskini we, hebu angalia namna unavyopaparika. Kwani akijua unafikiri atanisaidia kitu gani? Kama yeye ndio alikuwa ananituma. Doni, umecheche baba, umefulia, umepauka, huna nyimbo, hadithi hakuna. Doni, mimi ningekuwa ni wewe ningepigana na maisha yangu. Hizo stori utakazoenda kumsimulia mume wangu wala hata hazitomshtua, kwa sababu ananijua vizuri. Kwa hiyo sijui kama umekuja na stori mpya, lakini unaweza kumwambia akajua kwamba mke wake ni fundi.
Kwa ufundi gani uliokuwa nao? Labda fundi wa kushona cherehani na fundi wa kutembea kwa miguu. Pumbavu mkubwa wewe, utateseka katika maisha yako yote kwa sababu huna akili.
Sio nitateseka, tutateseka wote kwa sababu wewe mwenyewe Bahamedi. Kwani una akili? Jamani.
Mjinga mkubwa we, nani Bahamedi? Hivi mwanangu, unajua kwamba Sia amepata matatizo? Nimeambiwa kwamba Sia alileta mfanyakazi mchawi na yule mfanyakazi aliweza kumchezea. Unaona jinsi ambavyo mama yako mdogo Sia alivyopata majanga. Hata sisubutu kwenda nyumbani kwake na kwenda kumuona kwa namna sivyonipenda.
Kisa tu nilikupatia kazi pale kwa Frank. Yaani hiyo tu ndo tatizo kubwa. Wakati tumekaa, tumekula vizuri, tumeshirikiana katika mambo mengi. Lakini yeye mimi kwenda kukutafutia tu kazi pale kwa mume wake bila kumwambia, hiyo imekuwa changamoto.
Mama, mimi sijui ni kwa sababu gani bado unaendelea kumweka huyo mamdogo Sia kichwani kwako. Kama ni kazi nimeshapata na bado naendelea kutafuta sehemu nyingine. Mamdogo Sia sio mtu mzuri, nimeshakwambia kila wakati. Namna ambavyo anavyoishi na watu pale nyumbani kwake ndivyo ambavyo watakavyomdhuru, kwa sababu hauwezi kuishi na mtu ambaye ana roho mbaya kiasi kile. Yaani tu swala la kazi limekuwa ni baya kwa upande wake, wakati hata ni kwamba nafanya kazi, sio kwamba napewa hiyo pesa bure. Na bado tena unasema huyo ni rafiki yako. Huyo sio mamangu mdogo, tafadhali, ni mpita njia tu.
Unajua mwanangu, yule ni rafiki yangu, tena wa miaka mingi sana. Mimi sikuona kosa langu kwenda kukutafutia kazi mwanangu, lakini bado siwezi kusahau kwamba yule ni rafiki yangu. Kuna kipindi alinisaidia pindi nilipokuwa na shida, Aliweza kunipatia watu ambao waliweza kunisaidia. Unajua tatizo la Sia ni kwamba nahisi elimu hana, alafu ana wivu kupitiliza, hataki kumwona mtu akiwa na maendeleo zaidi yake. Hiyo tu ndo changamoto yake.
Sasa mama, mtu ambaye hataki kuona maendeleo yako, huyu anawezaje kuwa rafiki yako? Mama, na wewe wakati unachagua marafiki, hebu angalia vizuri. Mimi sidhani kama huu ni wakati wa kuchagua marafiki. Huu ni wakati wa sisi kuweza kuangalia namna gani ya kuweza kujikidhi na maisha yetu, kwa sababu inaonekana hata tukipata shida sasa hivi hakuna mtu yoyote ambaye atakayetusaidia. Huyo mamdogo Sia ndo kabisa atatutupa huko kama takataka. Hapendi watu ambao ni maskini, hapendi watu ambao hawana chochote cha kuweza kumsaidia yeye. Anapenda anamsaidia mtu ambaye anaweza kumsaidia, na kipindi kile alikusaidia kwa sababu alikuwa anajua una uwezo.
Nakuelewa mwanangu, lakini unaona katika hili tufanyeje? Nitoke na kwenda kumwona mamako mdogo ama unaonaje? Nikifika pale anaweza kunifukuza? Kwa sababu nisichotaka ni kuweza kudharaulika mbele za watu. Mimi nina heshima zangu, hata kama ndiyo kipato kimetetereka, lakini bado nina heshima zangu.
Mimi sijui mama, uamuzi ni wa kwako. Ukiamua kwenda na kwenda kudharaulika, ama ukiamua kukaa nyumbani na kutafakari ni kitu gani tuweze kufanya ili tuweze kupambana na maisha yetu, ni wewe tu.
Nataka uniambie ni lini utaondoka hapa nyumbani kwangu, kwa sababu kusema la ukweli, mimi nimechoka kiasi kwamba kuweza kukutizama na kuamka na kuiona sura yako kila wakati. Hebu rudi huko nyumbani kwako tafadhali. Kama kukaa tayari umeshakaa sana, kama kupumzika tayari umepumzika. Kwanza unakula unakula, utasema ng'ombe 200 ninafuga huku ndani na hakuna faida yoyote. Mimi kama ni kaka yangu nimemwona, unaweza tu kurudi nyumbani kwako kwa sasa. Mimi sijui wewe una matatizo gani jamani. Nakula nini? Chakula chenyewe ninachokula ni kidogo sana. Naomba tu utumbo wangu umeshakuwa mdogo. Pindi ninavyoendelea kuzeeka ndivyo utumbo unavyofifia. Mangare, kwa chakula kidogo tu hicho unataka kuniondoa sasa? Mimi nimekuja mjini kuweza kupumzika, japo niweze kupata basi hata ka upepo ka hapa na pale. Hata upepo hujanipiga vizuri, unataka kuniondosha? Hebu kuwa na huruma Mangare. Unataka upepo gani ukupige? Unataka upepo gani Nobert ukupige? Huko kijijini kwako hakuna upepo. Kwa nini ukwenda kutafuta upepo basi kama unataka upepo ukupige? Nobert, mimi kusema la ukweli, duka langu linafilisika na kazi ya kualisha tu nyinyi. Mnakula ugali kilo moja kila wakati. Sisi tulishazoea kula nusu, sasa hivi ni kilo moja. Ina maana nusu nzima unakula peke yako, na bado unaniambia unataka upigwe upepo. Kama ni upepo unaweza kupigwa, lakini tafuta kazi uweze kuleta pesa tuweze kupata hela ya chakula. Yaani we mwanamke bwana, sijui hata una akili za namna gani. Eti Mangare, hebu acha roho yako mbaya hiyo. Hivi vitu tumepewa na Mwenyezi Mungu. Unafikiri dada yangu utakapokufa kale kajeneza kadogo kataingia vitu vyako vyote? Hata hivyo vya dukani vyenyewe havitoingia. Utaenda wewe peke yako na kanzu ambayo utakuwa umeivaa, basi hakuna kitu kingine ambacho utakachoenda nacho. Naona sasa hivi umeanza kuongelea habari za kifo. Unafikiri unanitetemesha? Utakwenda nyumbani kwako, kifo kitamkuta kila mtu. Shangazi jamani, umepuputika. Shangazi, umepatwa na majanga gani jamani? Eti shangazi, mbona sura imekudondoka namna hiyo shangazi yangu? Hebu amka tena, simama. Shangazi, unaniona vizuri? Eti Nimekugea maji ya kunywa shangazi, kunywa hayo yatakusaidia. Jamani, yaani mchawi ana alama, mchawi ana kabale, mchawi yani hajulikani. Yaani ndo kashampiga shangazi zaiko langalanga, lakini unapendeza shangazi, mdomo kwishnei.
Aliyekuleta chumbani kwangu ni nani? Eti we mwizi, aliyekuleta hapa ni nani? Hivi wewe kwanza, si nilisha kufukuza? Bado umekaa hapa unasubiria kitu gani? Eti hebu nitokee mbele ya macho yangu hapa kabla sijakasirika sasa hivi na kuweza kuamua kufanya kitu ambacho ulimwengu mzima utanishangaa. Unakuja kunikejeli hapa, yaani umekuja umekaa hapo unaanza kunisema wewe kama nani? Mchuro mkubwa wewe.
Shangazi, kumbe nguvu za mdomo bado zipo. Sikujua shangazi, nilijua kwamba wamekukata hadi kilimi. Kumbe shangazi bado unaweza kusema. Shangazi, sikiliza nikwambie, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia. Yaani hapo ulipo upo kwenye chupa, umewekwa kwenye chupa, tunaitafuta hiyo chupa tuweze kuivunja. Shangazi, unajiona namna ulivyotafuka? Yaani mwenyewe anko anaondoka hapa, yaani uko kwa masikitiko. Kuzo Robert nakwambia, kalia kilio cha mbwa koko, mama yake baba yake, kumbe mdomo bado upo.
Hivi wewe nani shangazi yako? Unaniona mimi naweza kuwa shangazi na mtu kama wewe? Unaniona nafanania na wewe? Au kwa sababu ilo wigi umevaa kama vile parachichi ambalo limekatwa vibaya, ndo unaona kwamba sasa unaweza kuwa mimi naweza kuwa shangazi yako? Ntolee laana na uchuro hapa. Toka chumbani kwangu na nenda kaniitie mwanangu Jaki, mwambie nataka kumuona hapa sasa hivi. Usiniletee ujinga, pumbavu mkubwa wewe. Kichwa utasema bolcon iliyong'atwa vibaya, utosi kama umedidimia.
Sasa shangazi, mimi na wewe nani kaudidimia utosi? Shangazi, unajiona kweli? Yaani mimi nakwambia ngoja kwanza nikamchukue Jaki. Nimwambie akufunge hata kwa mdomo. Maana shangazi kamdomo kana kutoka hako, maneno yanakutoka kama kitu gani? Wewe ulistahili wewe. Sema tu usisubutu kusema kwa nguvu. Dawa ya moto ni moto. Tena angetakuwa kutoe macho nje kama ndubwi.